Siku hiyo walio wa Mungu watapaa kwenda naye mbinguni, waovu watalia bila matumaini tena, watalia kwa uchungu waonapo utukufu wake Bwana. Nuru njema itaangaza, asubuhi njema Bwana ajapo yuaja, anakuja. Ndugu, utakuwa wapi? Nuru njema itaangaza, asubuhi njema Bwana ajapo yuaja, anakuja. Ndugu, utakuwa wapi?
Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba nikusikie kama kijana upo. Bwana asifiwe. Amen. Hapa mbele tunaweza tukasalimiana kwa salamu inayoonekana machoni petu. Mama, naomba niende na wewe kwanza, na nitakaposema unajua la kujibu.
Ndiyo, ndiyo.
Sherehekea uumbaji.
Ndoa, familia na Sabato.
Kama umemsikia na umetusikia, nyosha mkono tafadhali. Naomba niende na wewe sasa. Sherehekea uumbaji
Ndoa, familia na Sabato.
na Sabato. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakuwa na namna hizi za salamu rahisi na sahili ambazo kila mmoja wetu anaweza akazielewa kwa uzuri na kwa urahisi.
Amina.
Na tunakwenda kuwa na kipindi cha kwanza katika vile vya mawasilisho.
Ndiyo.
Na jioni ya leo ninaomba kwanza nifahamu pamoja na wote ambao tumefika, nione wale ambao ni marafiki waliokaribishwa leo, ambao wamekuja nasi kwa mwaliko wa marafiki zetu. Kama upo rafiki mgeni na rafiki mwenzangu ambaye ni msafiri mwenzangu, punga mkono. Wewe ambaye ni mgeni ambaye umekaribishwa vizuri, punga mkono wako.
Amen.
Naomba usimame, naomba usimame tu kidogo. Samahani kidogo.
Tusimame wale ambao tumekaribishwa leo.
Simama, simama.
Wale ambao ni mara ya kwanza kuja leo tumekaribishwa, tafadhali tusimame. Barikiwe sana.
Hebu tuimbe kale kawimbo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Naomba wewe uliye karibu, hebu mshike mkono kidogo pale kwa niaba yangu. Haleluya.
Ambao ni wageni wetu walikuwepo jana na walipita hapa mbele. Tafadhali kama upo kati yetu, simama.
Yes, yes. Wewe ambaye tulikuwa nawe jana kwa mara ya kwanza, hebu na wewe sasa tunakuomba usimame.
Simama tena utupungie. Amen.
Amina.
Haleluya.
Naona rafiki pale. Naam, karibu sana, karibu sana. Naam, najua kwamba rafiki yangu aliye karibu nawe naye atakushika mkono kwa niaba yetu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tutakuwa na nafasi ya zawadi, si ndio mama?
Ndiyo.
Naam, nina habari njema kwako leo. Makundi yote tuko hapa. Tupo wale wanandoa, tupo wale wale apweke, tupo wajane, tupo watoto.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nimeona marafiki watoto wapo.
Vijana. Ndiyo.
Hebu nione watoto. Watoto punga mkono. Watoto punga mkono.
Watoto.
Mbona mjajibu watoto?
Haleluya.
Hebu sema tena.
Watoto.
Amina.
Haleluya.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Naomba sasa nitambulishe kundi maalum leo.
Ndiyo.
Vijana.
Vijana
Hebu nione wale ambao ni vijana. Tunaojua kabisa tuko miaka 35 kushuka chini hadi 10 na ngapi?
hadi ujana unapoanzia.
Haya, tuone mikono ya wale ambao tunajujua tu vijana. Hebu punga mkono tafadhali. Simama.
Simama kama ni kijana, simama.
Haleluya, inapendeza kweli kweli.
Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe.
Bwana wabariki. Amina.
Vijana tuko sawa? Sema tuko sawa.
Tuko sawa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na leo katika hiki kipindi cha awali, katika wasilisho baada ya wimbo mfupi wa kufungua, wimbo ambao tutaimba sote, ninafurahi sana kwa sababu leo imekusudiwa kwa ajili ya vijana.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hivyo baada ya hilo somo
Tutaendelea na somo lingine kwa ajili ya kila aliyekuja hapa.
Amina. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo mtu asifikiri kwamba ati kuna somo la vijana kwa hiyo yeye hahusiki. Hapana, mhubiri wetu atashughulika na upande wa vijana, kisha atatuchukua wote kwa pamoja.
Aha. Naam. Nikutie moyo ya kwamba kama ambavyo mama hapa au dada yangu, sijui mtamuitaje ninyi, haleluya, alivyosema litakuhusu pia kwa namna fulani, namna moja au nyingine.
Kaka yangu. Amina.
Na kama ambavyo tuliombwa, ninakuomba uliyeketi upande wangu wa kulia, basi ujaze sehemu za upande wetu wa kushoto kwa sababu ya urafiki wa mkao katika hata uwasilishaji leo, lakini pia hata uchukuaji wa picha zinazokwenda katika maeneo ya juu zaidi.
Ndiyo. Na si hivyo tu, kama umekuja na mume wako au mke wako, mnaketi pamoja.
Naam. Hapo. Amina.
Mume atakaa mkono wa kulia na mke atakaa mkono wa kushoto. Amina.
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 Mke anakaa pale.
Usikae karibu na mume wa mwenzio. Kila mtu akae na wa kwake. Na wale ambao tumewasahau waume zetu, tumesahau kuja nao, tafadhali kesho mwambie twende, tunakaa wawili wawili.
Amen. Yeah. Asante. Asante. Namuona rafiki yangu Peter akijaribu kutafuta positioning nzuri
Kile kiti kisogee mbele.
ili yeye akae kulia, mwanamke akae kushoto.
Yeye atakaa kulia.
Yeye anakaa kulia. Ehe, hapo sawa.
Mwanamke alitolewa ubavuni kushoto.
Huku.
Haleluya.
Kabla ya wimbo maalum ambao tutaimba wote sasa.
Yeah.
Ndio.
Juma letu ni juma la familia na maombi.
Sawa. Sawa. Amen.
Wakati tunasherehekea uumbaji, ndoa, familia na Sabato, tunaleta magumu yetu kwa Mungu.
Naam. Amina.
Tutakuwa na wakati wa maombi kadri ambavyo Pastor Mtenzi atatuongoza, lakini mbele hapa tuna boksi.
Yeah. Yeah.
Tumekuomba uchukue karatasi uandike mahitaji yako yote unayohitaji Bwana akutendee katika juma hili, tena ukiwa na imani.
Yeah. Amina. Hili sanduku hapa lina maana njema kwako kwa ajili ya manufaa ya kiroho maishani mwako unapotenda kwa imani.
Lakini pia tutakuwa na sadaka za shukrani.
Naam. Nazo hizo zimekusudiwa leo, kuanzia leo.
Amina.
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 Tutakuwa na fursa adhimu kwa ajili ya hilo.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Tunakwenda kwa wimbo namba 15.
Amina. Wakati tunaimba wimbo namba 15, hakikisha unaandika jina lako unapokuja pale kwa kamati yetu ya mapokezi.
Ndio.
Tunataka kujua ni nani amekuja siku zote za mkutano, za semina yetu, kwa sababu Jumamosi kuna zawadi maalum kwako.
Amen. Amen. Yeah.
Tafadhali orodhesha jina lako na hakikisha unakuja kila siku ukimwalika na mwingine. Pia tuna kadi, ikiwa una mgeni ambaye unatamani kumwalika, basi utaniona na utapata kadi. Ubarikiwe sana.
Natarajia kuwa na timu ile wanaotuongoza katika wimbo. Bwana James, namba 15 ni wimbo ambao tutaanza nao sasa, na huo wimbo unapouimba ninakualika utafakari maneno yake. Ni wimbo ambao ni sala, ni sala ya kumwalika yeye aliye Bwana muumba, mpaji wa ndoa, familia na Sabato, kwamba anene mioyoni mwetu.
Amina. Amina. Amina.
Baada ya hilo tutakuwa na ombi baada ya wimbo 15. Yes.
Tusimame wote kwa pamoja. Nena Roho ni Yesu.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa Sema kwangu kwa pendo, uachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Nena kwa wana wako, uoneshe njia, wajaze kwa furaha, fundisha kuomba, wajifunze kutoa maisha kamili, wahimize ufalme, tumwone Mwokozi. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia, nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo, daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, uachwi upweke.
Amen. Tunapofumba macho kuomba, tunamuomba Mzee Chaulo atuongoze.
Baba mwema na Mungu wetu wa mbinguni, imefika wasaa tunakuhitaji tena. Umesema maombi kidogo, nguvu kidogo, maombi mengi, nguvu nyingi. Baba yetu, sogea karibu nasi.
Amen.
Namweka mchungaji mikononi mwako pale atakapoongea nasi. Baba yangu, wewe ndio uongee nasi.
Amen.
Tunapoendelea na vipindi hivi, Roho wako Mtakatifu atawale kila jambo na kila neno. Bariki wote waliofika na bariki wote ambao wako njiani. Bariki na wale ambao hawatapata nafasi, watapata nafasi kesho. Ninaomba haya kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Bwana asifiwe. Sherehekea uumbaji. Najua tutapata nguvu zaidi. Tunayo shukurani ya pekee kwa Mwenyezi kwa sababu leo pamoja na ujio wetu kama kanisa la Morogoro mjini tumebarikiwa kuwa na kwaya ya Kilakala. Jamani, mnasemaje? Najua watatubariki zaidi hasa katika kipindi cha pili, na hivyo tumebarikiwa pia awali kabla ya sasa na uimbaji unaomtukuza Bwana. Na kwa kweli kwaya ya Kilakala, lau kwa uchache, mna nguvu isiyo ya kawaida. Bwana awabariki sana. Tunayo furaha ya kwamba leo katika kipindi hiki tena mchungaji na kiongozi wetu Mchungaji Msafiri Mtenzi, kwa wale ambao hatukuwepo jana, yeye ni katibu mkuu wa jimbo la kusini la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, na hivyo kwa wajibu na majukumu aliyonayo, ratiba zake zinakuwa ni ngumu kidogo. Kwetu imekuwa baraka ya ziada kuwa naye katika juma hili. Kwa sababu hiyo, licha ya kwamba tulimuombea, tutaendelea kumwombea Bwana amtumie kwa ajili yetu, kwa ajili ya vijana kwa namna mahususi leo, lakini kwa ajili yetu sote katika mawasilisho jioni ya leo. Ni wangapi tunaochukua nafasi hii kumkaribisha Mchungaji Mtenzi, mnenaji maalum kwa ajili yetu juma hili?
Morogoro mjini, hamjambo? Eh? Mbona sauti yenu iko chini jamani? Morogoro mjini, hamjambo? Hebu tupungiane mikono. Okay, basi siku ya leo ninayo furaha kubwa kabisa kuwa mbele zenu hapa kwa ajili ya semina zetu hizi, kukaa pamoja na Yesu katika muda wa karibu juma hivi. Hii ni furaha pekee sana. Kwanza nawaleteni salamu kutoka Mbeya. Wanaozikubali semeni tunazikubali. Basi na pia namshukuru mchungaji wa mtaa na wakuu wa idara kuweza kunialika kuja. Tangu tu aliponialika nikawa na fight ili kuweza kupata nafasi ya kuja.
Kwa hiyo nikaendelea kufight, kufight, dakika ya mwisho ikaonekana kiongozi wa ngazi za juu amekuja na uwezekano wa kuja utakuwa haupo. Lakini Mungu wa ajabu akaifanya ile ratiba ibadilike. Kwa ilipobadilika ikaonekana zitamegwa siku 3, baadaye ikaonekana zitamegwa siku 2, baadaye ikaonekana zitamegwa siku 1. Nikasema Yesu, hiyo inatosha. Umeshafanya pakubwa. Kwa hiyo nashukuru sana kufika hapa na kuwa pamoja nanyi. Nimeona Morogoro kuna sifa nyingi. Kwanza nawashukuruni kwa kanisa, mmejitahidi kweli. Tangu nilipoacha mara ya mwisho na sasa hivi nakuta kuna mabadiliko makubwa. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kilinigusa ni watoto wa Morogoro. Kila ulipoongea na yale makundi, kundi la watoto naona lilikuwa limechangamka sana. Kwa hivyo nitawapatia zawadi kidogo kutoka Mbeya, lakini nitawapatia watoto wanne. Hao watoto wanne watawawakilisha wenzao. Watoto wanne njooni hapa mchukue zawadi. Watoto wanne njooni mchukue zawadi. Simameni hapa. Kwanza, kitu cha kwanza napenda kuambieni, nawapenda sana. Mnasemaje? Eh? Okay. Hawa wote ni wavulana au kuna msichana hapa? Msichana yuko mmoja. Kuna msichana hapa? Hapana. Sasa mwende mkawachukua wasichana wawili na wenyewe waje. Nyinyi mwende mkawachukua wawili waje. Ay, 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 ay. Sasa watoto wa Morogoro pamoja na uchangamfu wao, lakini nimeona wanajua kufanya nini? Kujiongeza. Tumesema wawili hao wamekimbia wamekuja. Sasa nataka niwapatie zawadi. Wewe kwako hiyo, kuja kwa Yesu mara ya pili, wewe zawadi hiyo, na wewe hii hapa. Nani sijampa? Nyosha mkono. Oh, okay. Wewe chukua hiyo ya sanamu. Wewe manabii wa uongo. Wewe kuja kwa Yesu mara ya pili. Wewe nikupe hivi? Eh? Eh? Nikubadilishie. Hiyo ya sanamu ni nzuri sana yani. Okay. Wanaogopa ya sanamu, wanafikiri kwamba wataonyeshwa namna ya kuabudu sanamu. Haya, nani nataka nibadilishie? Hicho ndio kizuri sana. Wote mmepata eh? Jamani, mnasemaje kwa ajili ya watoto hawa? Haya, mwende mkakae sasa. Kwanza ngoja, nataka nipige nao picha. Eh? Mpewa vili. Yeye nimeona tu nimpe vili. Hakuna mpiga picha anayejua kupiga picha vizuri, nipige nao picha hapa. Sogeni, sogeni. Haya, tupige picha hapo. Yaani najisikia sifa kupiga picha na watoto wa Morogoro. Mnaonekana kweli wote? Walismile lakini. Okay. Haya, asanteni sana eh. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Na nilipokuwa nataka kutoka, nilikutana na rafiki yangu mmoja, nikamwambia kwamba bwana, kesho mimi naenda Morogoro, na kwa wale ambao wamepita njia kwenda Mbeya, sasa hivi kuna malori mengi kweli kweli, na unapoondoka hujui utafika saa ngapi. Hata tu kwa mabasi hayafiki kwa wakati, kwa sababu malori yanakuwa mengi, kuna jamu ukifika Kitonga pale. Kwa hiyo nilipoongea naye akasema, sasa utaenda we mwenyewe tu kilomita 650? Nikasema ya, nitaenda. Akasema hapana pastor, yeye ni taxi driver, anaitwa Gideon Mwakabelele. Yeye akasema bwana, mimi kuhubiri sijui. Walinichagua ushemasi, nikaona mimi ushemasi siuwezi. Kazi zote walizonichagua mimi nikaona siziwezi. Lakini kuendesha gari naweza. Sasa mimi mchango wangu katika mwaka huu, katika mwezi huu ni kukusaidia wewe kuendesha gari kutoka Mbeya hadi Morogoro. Mnasemaje jamani?
Hiyo ni changamoto ya kwanza ninayowapatia vijana ambao leo nitakuwa na tips na tricks kwa ajili yenu. Unajua nini? What do you know? Kitu gani unachojua kuzidi watu wote? Una msaada gani? Unaweza nini? Kwa hiyo akasema mimi vingine vyote siviwezi, lakini naweza nikakuendesha. Amina jamani. Kwa hiyo hiyo ni tip ya kwanza na tricks ya kwanza. Sasa kabla hatujaanza tuombe. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo umetupatia leo. Naongea na watoto wako, nipatie maneno yakawaguse na yakawasaidie katika safari yao ya kiroho. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Kwa hiyo hili somo la kwanza ni kama nitakuwa, maana nimekuwa na changamoto kubwa, siwezi kuficha kiongozi wa idara kwamba kila siku nitakuwa naongea specifically na group fulani, lakini ile somo ambayo nitakuwa naongea nalo ili tuelewane vizuri nilihitaji kuwa na siku kama 4 au 5, lakini sana kwa nao kwa kipindi kimoja cha kama saa 1 au dakika 45. Kwa hiyo ni changamoto. Nizungumze ile tu kwa hizo dakika, tena kesho niwe na lingine, kesho kutwa na lingine, kundi lingine. Kwa hiyo imenipa changamoto kubwa, lakini kwa hiyo nikaona tu nitakapokuwa nasimama nitakuwa nawapatia tips na tricks. Hapo najaribu kutumia lugha yao ambao wanaweza kuielewa badala ya kusema mashauri. Mimi ni mpenzi wa simu inayo simu za Samsung. Kwa hiyo nina saa ya Samsung na simu ya Samsung kubwa na ndogo, zote ni Samsung. Kwa hiyo nina ecosystem ya Samsung. Sasa katika simu za Samsung huwa kuna kitu fulani, nafikiri na simu zingine, ambacho anaita tips na tricks. Vimbinu fulani fulani ambavyo unaweza ukavitumia vikakufanya ufanikiwe, ambavyo havijulikani sana lakini vipo. Sasa nilipoenda kwenye tips and tricks nikaambiwa kitu kimoja kwamba ukiwa na simu ya Samsung na ukawa mahali ambapo panakuwa kilomita samani, inakuwa kama mita 50, simu inaweza kuwasiliana na saa. How? Naweza nikaichukua saa nikaiweka hapa au simu nikaiweka hapa, mimi nikaenda mita 50 nikaelewa kinachoendelea hapa kwa kuangalia kwenye simu kule, kinarusha mawimbi. Hicho hakijaandikwa mahali popote, lakini mbinu, trick, tips and tricks. Kwa hiyo nikasema ngoja nijaribu, na siku niliyojaribu tulikuwa tuna usigero, kila wakati tunakuta maandazi tulipika 20, tunakuta yamebakia 10, hatujui yameenda wapi. Tukiuliza hatujui, mara hiki kimeenda huku, mara hiki kimeenda huku, mara nguo zilikuwa zimewekwa kwenye kabati vizuri, tunakuta haziko pale. Nikasema labda hii tip and trick itanisaidia. Kwa hiyo nikachukua saa nikaiweka jikoni na simu nikawa nayo chumbani. Naona binti ameingia pale, yuko anaimba imba nyimbo zake, anafurahia nini, kapika chapati. Amepika chapati ya kwanza kala, ya pili amekula, ya tatu amekula. Hasa mimi kule nikaanza kusema hivi huyu anavyokula, what is she thinking about? Anawaza nini huyu? Yaani amekula chapati tatu. Basi na Magayuka anaimba nyimbo zake za vitabuni, lakini amekula chapati tatu. Kwa hiyo baadaye akaanza kupika chakula. Mimi niko tu nyumbani naangalia, siku ilikuwa siku ya sikukuu. Akaanza kukaanga nyama, ilikuwa imeshapikwa kabisa kwenye friji, anakaanga nyama, anakuja kwanza anaonja, anakula, anakuja pili anaonja, huku anaimba imba, anaonja. Mimi namwangalia kule, alafu unaweza hata ukarekodi tips and tricks. Kwa hiyo sasa na nyinyi vijana nimetumia lugha yenu kwamba leo nataka niwapatie tips and tricks. Ya kwanza inahusu mapenzi. Semeni mapenzi. Mapenzi vijana. Hebu vijana tupungiane mkono. Okay, mpo vizuri. Mapenzi. Katika Wimbo Ulio Bora 8 mstari wa 6 Biblia inasema hivi: nitie kama muhuri moyoni mwako. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahu. Kwa mwandishi wa wimbo ulio bora anakuambia habari ya mapenzi yakoje. Anasema yana nguvu kama mauti. Kwa hivyo basi, ili uyakontrol maisha yako na ukontrol mafanikio yako, lazima ujue kukontrol mapenzi. Kijana ulioko hapa, ninapokupatia mbinu za kukusaidia kufanikiwa, lazima ukontrol mapenzi. Haya. Kupenda ni nini? Kupenda kunaweza kuwa na definition nyingi. Kunaweza kuwa na maelezo mengi juu ya kupenda. Kupenda mimi nimekudefine kwa maneno kama matatu, manne, matano, na wewe utakuwa na definition yako juu ya upendo. Moja, anasema ni kujitoa kafara kwa ajili ya mwingine. Nimesemaje vijana? Kujitoa kafara kwa ajili ya mwingine. Sasa wakina mama mlioko hapa au nyie ambao mko kwenye ndoa changa au za zamani, ambaye ana uhakika kama mme wake anampenda anyoshe mkono. Jamani, mtauliza maswali. Kama una uhakika kabisa kwamba mme wako anakupenda, nyosha mkono. Jamani, mbona mikono tena imepungua? Nyosha mkono alafu njoo hapa mbele. Ehe, njoo bwana. Njoo, njoo, njoo. Come, come, come please. Come, come, come. Njoo, njoo. Kuja, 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 kuja. Ndoa changa mbona sizioni hapa? Si mnasemaga oh baby sijui nani, njooni hapa. Baby tu mnapokuwa wawili, njooni hapa. Okay. Haya, hawa waliokuja wanatosha. Lakini kuna ndoa changa hapa kweli? Okay, good. Nyie mna uhakika kama waume zenu wanawapenda? Mama, nikuulize swali. Kwa nini unasema anakupenda? Labda nani?
Mimi nimegundua ananipenda kwa sababu kubwa moja. Yaani mimi nikiwa naumwa na yeye anaumwa.
Semeni amina. Wengine huko wameanza kujiuliza, mbona mi wa kwangu hayuko hivyo? Pole. Haya, wa pili. Kwa nini anakupenda? Kwa sababu gani? Nini kinafanya tuambie kwamba anakupenda?
Ananipenda kwa sababu ananipa muda wa kunisikiliza.
Amesemaje? Anasema anampenda kwa sababu anampatia muda wa kumsikiliza. Mama yangu
Mimi ninaona kwamba ananipenda kwa sababu kwa miaka 38 yupo pamoja nami, ananiombea, ananiamini. Kwa hiyo najua ananipenda.
ananiombea, ananiamini, ananiombea ili nibakie salama.
Mimi najua ananipenda kwa sababu kwanza ananisikiliza. Vile hata nikisema tu leo nimechoka nisisikii kupika, anaingia jikoni atapika kwa ajili yangu. Kwa hiyo najua ananipenda. Mpaka hapo.
Mmesikia mjasikia? Amesemaje? Haya,
Amina. Mimi ninaamini ananipenda, ninajua ananipenda, na pia hata nilipomwambia twende pale Sabato kuna semina ya ndoa, Tumekuja pamoja naye japokuwa sisi tunasali KKKT. Kwa hiyo ananisikiliza na nipana mahitaji yangu.
Jamani, kuja Sabato sio mchezo. Watu wengi, oh, wa Sabato hivi, oh, wa Sabato. Lakini amwambia mwenzangu, twende Sabato, wamekuja. Kwa hiyo anamsikiliza. Mnasemaje? Haya, tuambie. Kwa nini unasema anakufanyia nini mpaka unaona kwamba anakupenda?
Mimi niseme labda ni vingi sana.
Vingi, hebu nitajie 20.
Vingi vingi wametaja wenzangu. Ananisikiliza ndio, lakini zaidi sana ananipenda kwa sababu ameacha wengine wote, yuko na mimi mpaka leo.
Amen. Sema na lingine, sema tatu.
Lingine ananijali, ananijali sana sana.
Anakujali. Unaposema anakujali una maana gani? Anakujali namna gani?
Yaani ananijali katika vitu vingi sana. Nikisema baba ninahitaji moja mbili, anasema sawa. Kama kipo ananipa, kama hakipo ananiambia subiri siku mbili nitakupa. Na ananipa kweli. Akienda safari, akirudi lazima kuna zawadi, surprise.
No, jamani mnasemaje? Sasa huko najua kuna wengine roho zinawauma. Sasa hivi wa kwangu mimi nilimtoa wapi huyu? Gairo sijui wapi huko Mahenge, ulimtoa wapi wa kwako? Angalia wa wenzio. Oh jamani.
Mi najua ananipenda kwa sababu sisi ni Waroma na nimesafiri kuja kwa ndugu yangu huku. Nikamwambia kuna semina Sabato nataka niende, akaniruhusu akaniambia nenda, akanitumia sadaka na nauli. Kwa hiyo ananipenda.
Jamani mmesikia hayo maneno? Ah, kuna lingine limeongezeka. Haya.
Nimeona kwamba katika ndoa masuala ya kipato kwa wengi yamekuwa changamoto. Lakini mimi pamoja na kwamba ni Mchaga, mume wangu aliweza kuniamini akaniambia kwamba tufungue akaunti ya pamoja. Kwa hiyo kwa zaidi ya miaka 20 mshahara wangu ni mdogo kuliko wa kwake, lakini wote tulikuwa tumeweka kwenye akaunti moja. Kwa hiyo niliona kwamba ananipenda na ananiamini.
Kuna mwingine? Sema tu. Ongeza, ongeza.
Mimi nilijua tunataja moja, kumbe tunataja mengi mengi. Mimi kwa kweli wa kwangu anani, kama nilivyosema limoja ndio hilo. Yaani nikiwa naumwa na yeye anaumwa. Ananipenda kiasi kwamba mpaka sijui nisemeje. Yaani hayo mengi yamedumbukia humo kwenye sijui nisemeje. Huu ni mwaka wa 22 lakini sijawahi kujuta kuwa naye. Kwa sababu ananipenda kutoka moyoni kabisa, na ninajua na yeye anajua na Mungu anajua.
Ukisikia mtu anasema na Mungu anajua, huyo ana uhakika. Asanteni sana na washukuruni. Asante kabisa kabisa. Wale wenzao wameamua kusacrifice kwa ajili. Kwa mfano kama huyu unaumwa na yeye anajisikia kuumwa na kosa raha kabisa. Unampatia mahitaji yake. Yaani mtu amejitoa sacrifice, amejitoa kafara. Hivi mume wako yuko hapa au hayupo? Ah, bwana njoo uchukue nani. Kama mama akipata malaria na wewe unapata malaria jamani. Kama unapata malaria au unapata vidonda vya tumbo. Ah, kwa kweli Mungu awabariki sana. Ah, bwana Mungu amekupendelea sana. Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo ni kafara, ni kafara. Kumpenda mtu sio mchezo, usimtamkie. Siku moja rafiki yangu mzungu akasema hivi, akasema we rafiki yangu kama mtu sio mke wako usimwambie nakupenda. Kwa sababu neno kupenda limechukua uzito wa hali ya juu. Kuna kafara, mtu ameumwa, unakuwa pamoja naye, amesafiri au lali upate usingizi. Wakati nakuja kila nikienda umbali fulani, mke wangu ananiambia mko salama, mmefika wapi? Mko salama, mmefika wapi? Halali usingizi. Upendo.
Upendo sio mchezo. Na ndio maana Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akaamua kumtoa mwanawe wa pekee. Nataka niwaambieni, Mungu kumtoa Yesu haikuwa kitu kidogo. Ilikuwa ni risk. Ukisoma vitabu vile vya Mama White vya mwanzoni inasema ilikuwa ni riski kwa sababu mtoto wake angekosa, angefanya dhambi, angebaki dunia na shetani angekuwa mshindi na sisi tungepotea milele. Kwa hiyo neno upendo linabeba uzito, sio la kulitamka tamka tu. Linabeba uzito wa hali ya juu. Kwa hiyo ni kafara ambayo unajitoa kwa ajili yako. Mtu anakubali kufa kwa ajili ya mpenzi wake. Mtu anakubali kufa kwa ajili ya mtoto wake. Kwa hiyo goodness. Kwa hiyo linaweza kuwa muhimu. Alafu pia umesikia wengine walivyokuwa wanasema hapa, anasema anatumia muda. Anatumia muda kunisikiliza nikiwa na changamoto, anatumia muda kunisikiliza. Kwa hiyo hata muda wake, kama alikuwa amejipangia muda wake kwa ajili ya kufanya kitu fulani, lakini sasa huu muda anautumia kwa ajili ya mwenzi. Kwa hiyo una sacrifice hata muda wako pia. Kwa hiyo kama uko shuleni, ndio maana nakwambia kama uko shuleni mapenzi achana nayo, kwa sababu muda wa kusoma utautumia kwa ajili ya mpenzi wako. Ndio nasema kwamba ukiwa shuleni mapenzi achana nayo, kwa sababu utatumia muda, utasacrifice ile hela kidogo unayopewa na wazazi wako, itabidi ushare na yule mpenzi wako. Mtoto wangu anasoma hapo chuoni, chuo kikuu Dar es Salaam. Anasomea mambo ya kompyuta. Akaniambia baba, unajua mimi alikuja msichana mmoja akasema bwana, mimi nataka tuanze kudate na wewe. Kwanza akaniuliza nimjibu nini? Nikamwambia bwana, wewe sasa umeshafika huko mwaka wa pili bwana, utajua namna ya kumjua. Sasa baba nisaidie, kwa sababu nikamwambia kwanza wewe unaona ni vibaya sio? Sasa mimi naona sio vizuri. Kwa nini? Kwa sababu baba, sitakuwa na time tena ya kusoma, atakuwa ananisumbua kwa sababu nawaona wenzangu ambao wako hapa chuoni wanao date ni kama mke na mme. Baba, mimi hili jambo sitalipenda. Time ya kusoma utakuwa nayo. Na usipokuwa na time ya kusoma huwezi kupata maendeleo, utapata shida, maisha yako yatakuwa ni magumu. Time yako ulionayo ni kwa ajili ya kwako mwenyewe kwa sasa. Kijana ulioko hapa, tumia muda wako vizuri. Kwa hiyo ukiwa na mpenzi ambaye hajafikia kiwango ambacho mnataka kuja kuoana huko, uwe mwangalifu sana naye kwa sababu atakulia muda. Alafu atahitaji, mngesema wakati wote yuko na mimi, mlisema kwamba wakati wote presence, kuwa pamoja nawe kila wakati. Anapenda wewe pamoja na mimi, napenda niwe na mke wangu pamoja. Nakwenda kwenye kazi lakini nikirudi napenda niwe na mke wangu. Napenda kukaa nyumbani, eh? Unapenda kuwa naye. Kwa hiyo kama una kitu ambacho uko serious na unaona kwamba muda wako wa kuolewa au kuoa bado, mapenzi yaweke pembeni, yatakufanya ukose maendeleo katika dunia yenye taabu. Kwa hiyo mtunga wimbo ulio bora anatupa tahadhari. Sasa kwa hiyo kama hauko tayari kuanzisha mahusiano, baki kwanza hivyo ulivyofanya vitu vingine. Na kama uko shuleni, jihadhari, unaweza kushindwa katika masomo yako kwa ajili ya mambo ya mapenzi. Watu wamejiua, watu wamejinyonga, watu maisha yao yameharibika kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo chukua tahadhari sana na mapenzi. Okay. Sasa tunapoingia kwenye tipu nyingine ni kwamba unapokuwa kijana kuwa mwaminifu. Hiyo naomba kabisa uliandike, kama unaandika mahali fulani. Kijana, ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, kuwa mwaminifu. Waaminifu katika dunia ya leo ni wachache. Hiyo tip naomba uichukue. Kuwa mwaminifu. Na katika maisha yako kusudia kwamba mimi ninakusudia kuwa mwaminifu. Yaani kusudia. Nakumbuka mimi baada ya kumaliza form 4, nikakaa pale nyumbani, nikaona nangoja matokeo, maisha yakawa magumu magumu kidogo. Siku moja nikaambia familia kwamba jamani, mimi nataka niende mjini leo nikatafute kazi. Nikamwambia sawa. Nikaondoka nikaenda kwenye duka la Mwarabu. Nilipofika pale nikamwambia bwana mkubwa, mimi natafuta kazi hapa. Sema okay. Wewe umesoma mpaka darasa gani? Nikasema mimi nimemaliza form 4 na ngoja matokeo yangu, kwa hiyo nimeona nitafute pesa kidogo nisaidia. Akaniambia wewe ni mwaminifu? Nikamwambia swala la uaminifu hilo litoe kabisa, kwa sababu mimi kwa uaminifu wala usio na shida na mimi. Akasema sawa. Basi kesho uje.
Umeshaajiriwa tayari. Amen. Basi nikamwambia, lakini samahani Mwarabu, nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba utoe sigara alafu na pombe, maana kulikuwa na konyagi. Nikamwambia hii sigara na pombe uzitoe hapa, maana mimi siwezi nikawa nauza duka na hivi vitu siwezi kuviuza kwa sababu ni kinyume cha imani yangu. Akaniambia, wewe una shida au una shida? Nikamwambia nina shida tena ya hali ya juu, lakini pombe siwezi kuuza. Akasema, basi kuanzia sasa hivi ondoka hapa. Alikuwa amekaa na babake, ametoka nchi za Kiarabu huko. Babake akamwambia, vipi? Amesemaje? Amesema nitoe sigara na pombe, na ndio bidhaa ambazo unaziuza. Akasema, sasa sikia nikwambie mwanangu. Muite. Muite. Wewe mchukue tu hivyo vitu toa. Sababa akasema hivyo vitu toa, lakini mtu mchukue. Basi akanichukua, akasema, basi, maana alinifukuza kwanza, akasema rudi, nikarudi. Akamtuma mtu akaniita, nikaja nikasema, basi asante sana. Alafu baadaye nikamwambia sasa Mwarabu, samani lakini mi ni mtu mwenye shida, lakini mi ni mkweli. Ikifika Ijumaa jioni na Jumamosi siwezi kuja dukani kuuza duka. Akasema, hey, kwa sababu tumekubalia hili la kwanza, unafikiri tutakubalia yote? Nikasema, mimi hivyo vitu okay. Ondoka, ondoka. Nikaondoka nikaenda. Baadaye nikakuta mtu anaita, rudi, rudi, nikarudi tena. Nirudi pale akasema, sasa wewe kwa nini hauta? Akasema mimi ni Mwadventista Msabato, kwa hiyo lazima niende kanisani wakati huo. Akasema, oh, okay, basi shukuru kwamba babangu yupo, nimekubali. Amen. Nikasema sasa mimi nakwenda, lakini na kitu cha mwisho naomba mnisamee sana. Akasema bwana, sasa wewe hautaki kazi, nenda zako. Baba akasema, msikilize, msikilize, msikilize. Yule baba nafikiri alikuwa ametumwa na malaika. Sasa msikilize. Basi akasema okay, nitakusikiliza. Sema. Nikamwambia mshahara utanipatia shilingi ngapi? Ilikuwa kama mwaka kama 80 hivi. Wakasema mshahara utakupata shilingi 2000. Nikamwambia huo mshahara ni mdogo. Sasa, we hao walinzi tunawapatia 500 500, wewe ndio utakupatia. Nikasema, mimi tu naomba 2000 hazitoshi. Naomba mnipatie 4000 times 2. Wakasema wewe umechoka kazi, hutaki kazi wewe. Akasema kwa nini? Nikamwambia kwa sababu mimi sitaiba. Vijana mbombo. Nikaanza sitafanya nini? Sitaiba kwa sababu mimi ni Mwadventista Msabato mwaminifu, siibi. Tangu nilipoamini mpaka leo sijawahi kuiba kitu. Na kwenye duka lako siwezi kuiba. Sasa ukinipatia mshahara mdogo, mimi naona utakuwa unifanyii haki. Akasema sawa, njoo kesho uanze. Baba yake nikamsikia anasema hivi, watu wa namna hii hata huwezi kuwaita makafiri. Hawa ni watu wanaomjua Mungu. Uaminifu. Tukikukabidhi duka leo vipi? Kesho umevaa gauni jeupe, kesho kutwa jeusi, kesho kutwa umepata viatu, hela sio zako. Kijana siku mbili tatu, mara umepata hivi, mara unatoka out, mara unafanya nini? Uaminifu. Leo mkabidhi kijana Mwadventista au binti, mkabidhi biashara, mkabidhi kitu cha pesa, uone response yake itakuwaje. Nikamwambia si hivi mimi. Kwa hiyo nikafika Jumatatu naenda kuanza kazi. Nilipoenda kuanza kazi dukani ninauza, nikapiga magoti, nikasema Baba wa mbinguni, mimi sasa ndiyo Yusufu. Nimesemaje? Mimi ndio Yusufu. Yusufu kila alipokwenda ulimfanikisha, alikuwa mwaminifu. Sasa mimi ndio Yusufu, na ulisema kwamba kila kitu kilifanikiwa kwa Potifa na kule kwa gerezani kwa sababu Yusufu alikuwa mwaminifu. Sasa mimi ni Yusufu, nifanye niwe mwaminifu kabisa na duka hili Baba, itakapofika Ijumaa ninapoondoka, Mauzo yawe mara tatu ya haya ambayo tunauza sasa hivi. Mungu wangu, naamini utanisikia. Naomba kupitia kazi ninayofanya hawa Waarabu wajue kwamba yuko Mungu mbinguni na bado watu wa Mungu wapo. Wakati nafanya hivyo, kumbe yule baba Murabu, yule Mwarabu yule amekuja anasikiliza, akaenda akamwita mtoto wake, Yahe, njoo usikie huyu anavyoomba. Uaminifu. Mpaka sasa hivi tunatafuta uaminifu. Mchungaji, naomba nitafutie mtu mwaminifu, nina duka langu la jumla na rejareja. Tunakosa uaminifu. Kwa hiyo tip ninayokupatia sasa hivi, kuwa mwaminifu na decide, fanya uamuzi kwamba mimi nitakuwa nini? Mwaminifu. Kwa hiyo nikaanza kuuza duka, juma lilipoisha biashara imepanda mara tatu. Yule akasema, si umeona? Huyu muongeze. Nikaongezewa mshahara ukafika 8,000 baada ya juma moja. Kufanya story ndefu fupi, siku ya kuondoka nikamwambia Mwarabu naondoka. Akasema unakwenda wapi? Niko tayari kuongezea mshahara hata 20,000. Nikamwambia mimi naondoka. Maana wakati huo alikuwa ameshafungua na maduka mengine matatu kutoka na lile duka moja. Nikamwambia siku zangu za kuondoka zimeshafika, majibu yangu ya kwenda chuoni yameshafika. Akasema jamani, jamani, utarudi lini? Nikasema sitarudi tena. Yaani hapa natoka ni moja kwa moja. Na mtoto wake akamwambia, baba yake akamwambia huyu akisema arudi nyuma. Wewe kama unataka kumpa cha zawadi, akanipa zawadi, akafanya nini? Akanipa na nauli, nikasafiri nikaenda kwetu. Uaminifu. Vijana wamekuwa sio waaminifu, wana kauli mbili. Ukisema nitafika saa 3, fika saa 3. Ukisema nitafika saa, ukisema nakuja uje kweli. Mwingine anasema nitakuja wakati ana maana siji. Kuwa na kauli inayoeleweka. Amen. Hey. Nyoosha maisha yako yawe na mstari unaoeleweka, ndipo utakapofanikiwa na kujali mambo ya Mungu. Kwa hiyo tipu nyingine ni kuolewa ni muhimu. Kuolewa ni nini? Kwa sababu ni agizo la nani? Bwana Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa sababu gani? Kusaidiana, kuendeleza jamii, kufurahi pamoja, kuondoa upweke, kujipatia heshima katika jamii. Kwa hiyo kuolewa ni muhimu, lakini isikize vizuri tipu, lakini uolewe au uoe mtu unayemfahamu. Nimesemaje? Rudieni vijana, uolewe na olewa na mtu unayemfahamu, usiolewe na stranger. Tafadhali nakusihi. Kwa sababu wako ambao wako kwenye ndoa sasa hivi wanajuta, hivi nini kilichonitokea mimi mpaka nikaolewa na mwanaume huyu au nikaoa mwanamke huyu. Sasa nyinyi nawapatieni tipu ili msianguke kwenye mtego. Usiolewe na mtu ambaye umjui. Mwaka mmoja nimeitwa kwenda kufungisha ndoa. Ilikuwa ndio ndoa yangu ya kwanza kufungisha ya mzungu na Mwafrika. Huyo Mwafrika ni Mhehe. Nafikiri Wahehe wapo hapa. Ninafika pale na mwangalie mzungu, na mwangalia huyu anaonekana kama anavuta sigara huyu. Nikamwambia, mwanangu, unamjua huyu? Sasa huyu? Sasa nakuuliza unamjua, wewe unaweza kuja huyu. Nikasema wewe inaonekana humjui vizuri. Akasema huyu, akasema ninamfahamu baba, namfahamu. Sasa Nikasema sasa ngoja nikwambie, huyu anavuta sigara huyu. Akasema hapana baba havuti sigara. Nikamwambia huyu anavuta sigara mwanangu. Akasema hapana, huyu havuti sigara. Baadaye tunaona ile zungu linatoka, tena lilikuwa lina umri mkubwa mkubwa kidogo. Linatoka pale linaenda nyuma ya nyumba, linatoa sigara, linawasha, linavuta. Nikamwambia twende. Kweli unamwona?
Hilo nilikuwa silijui. Sasa unasemaje? Naomba tu nifungie ndoa hivyo hivyo na yeye. Umeona? Kwa hiyo uolewe na au muoe mtu unayemjua, kwa sababu ukiolewa na mtu usiyemjua baadaye utakuja kujuta. Mwaka 2000 nilienda USA. Nilipoenda USA kuna kijana mmoja tulikuwa tumefanya naye kazi Tanzania. Akasema, mchungaji, mimi nitakuwa na date na mchumba wangu, tutaenda mahali fulani pa tulivu, tutakaa, tunataka tuongee ili tuelewane vizuri. Nikamwambia vizuri sana. Nikamwambia sasa naomba kama inawezekana unikaribishe na mimi nije niwasikie mnavyo date. Mimi ni mchungaji kutoka Tanzania na yeye ananijua, tunajuana. Nataka nijifunze wazungu wanavyo date, labda nikienda Morogoro siku moja nitakuwa na cha kuambia. Akasema hapana shida, karibu sana mchungaji, karibu sana. Okay. Wakutana kwenye hoteli fulani, nyie ambao mlienda Marekani kule Michigan, ilikuwa sio mbali na Andrews. Tukaenda pale hotelini, wakasema okay, wakanunua chakula, kila mtu akaagiza chakula chake anachotaka, na wakasema sijui wewe ungependa nini. Nikasema labda hivyo hivyo tu na nyinyi mnavyokula kula hivyo, maki ugali haukuwepo pale. Hivyo hivyo ambavyo vipo. Sasa okay, sawa. Basi wakasema tulivyomaliza kula, kwanza watu wanakula. Nishangaa. Nikasema kwa hiyo huku kula ndio kula kwa kawaida au kula kwa date? Maki ilikuwa nani, pizza inakatwa inawekwa, afu nakuta mtu yuko tu. Sio nyinyi mnayekula mnafunua na midomo chakula kinaonekana nyinyi. Yaani tulivu namna. Yeah, this is what I'm planning. Kila anaposema anaweka mkono ili chakula kisiwe smart. Wanataka kufahamiana. Tulivyomaliza kula wakasema okay, sasa saa ya kuongea mazungumzo ya maongezi imefika, mchungaji tunaomba tuombee. Kwa hiyo nikasema baba, naomba wanapoongea waseme ukweli, hata kama wanakula walage tu kama wanavyokulaga nyumbani. Tulivyomaliza katika jina la Yesu, amina. Wakaanza. Yule kijana akamuuliza yule binti, akamwambia hivi, niambie tabia zako mbaya ulizonazo zote. Umesikia? Manake nataka nikikuoa nikijua una tabia ile isiyofaa niweze kukuvumilia, kwa sababu nilishajua. Unajua ukishajua inakuwa ni bora kuliko kama hujui. Akasema okay, nitakwambia tabia yangu ya kwanza, nikikasirika nimekasirika. Yaani kasirika Jumatatu inaweza kufika mpaka Ijumaa bado nimenuna. Yaani mimi nakasirika, mama yangu alijaribu kunisaidia ameshindwa. Mimi nikasirika, nimekasirika. Mimi nikafika jana nasema kama hivyo mambo yaishia hapa hapa. Akasema la pili. La pili akasema mimi huwaga siombi samahani. Anasema katika maisha yangu, alikuwa na miaka kama 24, 25. Akasema katika miaka yangu hii sijawahi kuomba samahani isipokuwa mara moja ambapo mama yangu alinipatia adhabu ambayo naiogopa. Alisema nitaenda kukaa kwenye chumba ambacho kina buibui, na yeye anaogopa buibui. Akasema mama, kama hivyo ni samahani kwa ajili ya buibui. Kwa hiyo ni siombagi msamaha, nikikasirika nimekasirika. Alafu kitu kingine akasema, hichi nikwambie kabisa, maana yake usije tukashindana. Mimi sijui kupika, na utakaponioa usitegemee mimi nitasimama kwenye jiko niwe napika. Alafu napenda TV. Yaani zile series, we kama ni mchungaji, maana alikuwa mchungaji. We mchungaji utakuwa unaendelea kusoma Biblia, tunasoma wote, tukimaliza mimi kwenye series. Haya, akageuka akaja, na wewe mchungaji naye akaja, kwa sababu mchungaji mwenzangu sitapenda kusema alisema nini. Mtasema wachungaji kumbe ndivyo walivyo. Lakini hayakuwa mabaya, yalikuwa ni mambo ya kawaida kawaida tu, akayazungumza hapo, wakaongea. Walipomaliza wakasema ehe, kwa hiyo unasemaje? Yule mvulana akasema Nimeuona udhaifu wako huo, unawezekana tu kurekebishika, nitakuoa. Kwa hiyo anamuoa mtu ambaye anafanya nini? Anamjua kwamba yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo uelewe mtu anayekuoa yukoje. Ninakuomba hiyo tip, naomba uishikilie na uizingatie. Acha mambo ya haraka haraka na wala usichelewe sana, lakini hakikisha ule unamfahamu, pata nafasi ya kumfahamu, ya kumuuliza maswali. Mkifahamiana, mkikubaliana, mtaishi. Maana hata sisi ambao tunakaa kwenye ndoa ziko changamoto, tunapendana, lakini changamoto tu zipo. Sasa ukishazijua mapema inakuwa ni rahisi. Amen. Hiyo tipu ichukue, itakusaidia. Kwa hiyo umfahamu. Alafu kitu kingine ambacho unatakiwa ukifahamu ni hiki: kabla haujaolewa au kuoa, kuna malengo fulani au kuna mambo fulani ambayo unaweza kupaswa kuyafanya. Yafanye kabla. Kwa sababu kuna mengine ambayo ukiingia kwenye ndoa hautayafanya au yatakuletea changamoto. Kwa hiyo kama unataka kufanya mambo yani kusoma, soma. Kujielimisha katika vitu fulani, jielimishe. Kama wewe unapenda kutembea, sijui kufanya nini, kwenda kutembea maeneo mbalimbali, fanya. Kwa sababu utakapoolewa kuna vitu vingine ambavyo hautaweza kuvifanya. Kwa hiyo ninakushauri kabisa, kama una mambo ambayo unajua kwamba hili jambo ni la muhimu kwangu nilifanye, lakini nitakapoolewa sitalifanya, basi ulifanye kabla. Kwa sababu utakapoolewa huenda ukashindwa kufanya. Na wewe unaweza ukalijua kwamba hilo ni jambo gani. Katika yale mambo mema tu, kutafuta maisha, kwenda kutembea, unataka sio labda ujenge kwanza, unataka kufanya kitu fulani. Kama unataka kufanya, fanya mapema. Kwa sababu kuna wakati ambao unaweza ukafika ukakosa kufanya. Tafuta maisha, soma, tembea, lakini kikubwa kuliko vyote, mtumikie Mungu. Semeni amina kwa hili. Mtumikie Mungu wako, kwa sababu wakati mwingine utakapokuja kuolewa utakosa nafasi. Jiunge kwenye kwaya, jiunge kwenye kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Fanya kitu fulani ukiwa kijana. Hata kama kuja kuingia kwenye ndoa na kuzeeka, unasema kwamba nilipokuwa kijana nilifanya ili na ili na ili. Kwa hiyo sehemu kubwa changamoto ambayo ninakupatia ni kwamba mtumikie Mungu wako wakati una nguvu. Na ukiwa kijana una nguvu, una uwezo, unaweza kushika mafungu, unaweza kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo umtumikie Bwana Mungu wako. Okay. Alafu tip nyingine ambayo ningetaka kuitoa ni usikubali kuolewa na mtu ambaye sio wa imani yako. Yani wewe ni Mwadventista, usikubali kuolewa na mtu ambaye sio Mwadventista. Na hicho nakisema kwa sababu ni Biblia hiyo, biblical. Nitasoma fungu. Fungu linasema hivi: msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya giza na nuru? Kwa hiyo usikubali, kwa sababu ukikubali yule anaweza kukukengeusha. Mfalme Ahabu alioa mwanamke wake yule Jezebeli, alimkengeusha. Na kuna kesi nyingi ambazo tunazipata wakati mwingine tunapokuwa kama wachungaji kanisani, unakuta kesi inakuja kwamba mchungaji, naomba uje uniombee nyumbani kwa sababu mwenzangu sio muamini, sasa hivi ameanza kunywa pombe. Sasa mimi mchungaji ninapokuja pale nakosa nguvu za kukusaidia. Kwa sababu ukiombea useme, sisi kwa tunakunywa pombe tunaruhusiwa. Mtoto lazima umvalishe ilizi. Sisi bwana tunavalisha ilizi mtoto lazima ya kumkinga, ambayo ni kinyume na maadili yako. Kwa hiyo itakuwa vigumu kuanza kukataa hili, kukataa hili, kukataa hili, mtakuja tu mshindane baadaye.
Atakuwa anapenda mambo ya nyumba ndogo, anapenda ulevi, anapenda wanawake wa pembeni, na wewe ni mwaminifu. Kwa hiyo itakuletea changamoto. Wakati mwingine tunaona mabinti wetu wamekaa kanisani kwa muda mrefu hawajaolewa, tunatamani hata kama kungekuwa na kipengele cha kusema wanaweza wakaolewa, lakini hapana, Mungu amesema hiyo haifai, usifanye hivyo. Wengi wamekutana na shida kubwa kabisa kwa sababu ya kufunga ndoa na mtu ambaye hamwamini Mungu inavyopaswa. Ni changamoto kubwa. Nakumbuka mmoja yeye alikuja akapata majini. Sasa wakati tunaenda kumuombea, alikuwa na majini, hawezi kusema, hawezi kufanya nini, yanamsumbua mpaka wakamfukuza kazini kwa sababu hawezi kwenda kazini. Baadaye tukasema tumuombee. Tulipoanza kuomba, tuliomba karibu wiki nzima, kila siku jioni tena tunamuombea, tunamuombea, tunamuombea. Lakini siku moja yale majini yakazungumza, yakasema huyu alipokuwa Muadventista mzuri tulitafuta tumletee madhara mengi tukashindwa na tukapata shida nyingi kwa ajili yake, lakini sasa ameamua kuja kwetu, ameamua kutufuata. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutoka na huyu mpaka tutahakikisha kwamba amekufa. Kwa hiyo binti aliteseka sana. Baada ya miaka miwili akiwa amezaa watoto wake wawili alikufa. Tulimuombea tukashindwa, alitufuata sisi wenyewe. Sasa tukimwambia basi kama ni hivyo utafanya nini? Nasema mimi sina namna ya kufanya. Alikufa. Kwa hiyo usifunge ndoa na mtu asiyeamini. Wengi wanajuta na wanalia kwa kufunga ndoa na mtu asiyeamini. Amen. Okay, haya, tipu nyingine ambayo nataka kuwasaidia vijana, fanyeni kazi kwa bidii. Watu wanawapenda watu wanaofanya kazi kwa bidii. Hiyo usichague kazi, hata kwenye makambi mmeshafundishwa, ajira zimekuwa hamna, lakini kwa kazi ambayo utakuwa unaifanya, fanya kwa bidii zote. Umekaa nyumbani, saidia wazazi wako, waone kwamba wewe ni tegemeo kwao. Ukisafiri kwenda kwa mjomba wako ambaye yuko Mwanza, ukifika pale fanya kazi za bidii. Kama wewe ni binti, fanya kazi za usafi. Kama ni kijana, tafuta ni kitu gani naweza nikawasaidia hapa nyumbani. Kuwa na kitu ambacho unaweza kufanya. Sasa ninapomalizia awamu ya kwanza, jua kitu fulani. Sijui kama mtanielewa hapa. Yaani uwe na kitu ambacho unakielewa vizuri. Kwa kama unasomea kompyuta, hakikisha kompyuta umeielewa. Yaani jielimishe kiasi cha kutosha. Kama ni mkulima, jielimishe juu ya bustani. Kama ni ufugaji, jielimishe, yani ujue vizuri. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa naumwa, nilikuwa nadhani nimepata malaria, sijui tumbo. Sasa nikaitwa kwenye mkutano wa serikali. Kwa hiyo naenda kufundishwa na watu wa serikali namna ya mambo ya ndoa, namna ya kuingia kwenye mtandao kwenye mambo ya ndoa. Kwa hiyo nikawa sitaweza kwenda. Wamenipigia simu, tunakuomba uje kwenye mkutano, usikose huo mkutano unafanya mara moja na wataalamu wanatoka Dar es Salaam. Kwa hiyo ukikosa hatutakuwa nao mwingine, kwa hiyo fanya juu chini uje. Nikasema sasa sijui. Nilikuwa na mtoto wangu pale jirani, mtoto wetu wa mwisho. Akasema, baba, waambie ya kwamba utatuma mwakilishi. Nikasema mwakilishi ni nani? Akasema ni mimi. Wewe umemaliza form 4. Alikuwa anangoja majibu. Umemaliza form 4 na pale kuna vitu vya kwenda kwenye mtandao, kuingia kwenye kompyuta. Akasema baba, nitakwenda, nitakuwakilisha na nitafanya vizuri. Mamake akasema wewe kila siku unajiona kama utaweza. Sasa mama, hilo nitaweza. Nikasema basi nitatuma mwakilishi, lakini naamini tu mtachukuliana naye, maana niko na wasiwasi naye. Basi kesho yake asubuhi akaamka, kikao kile kinaanza saa 2, akaoga, akachukua nani yake, kavana kakoti kake kamoja kalikuwa kakwangu, kalikuwa kamenibana, Akachukua kwako. Kachana chana nywele zake na ndevu zake, ndio tumeanza. Sijui kwa nini vijana sasa hivi naona wanapenda ndevu sana. Kazitengeneza vizuri, akatoka nje. Kabla hajaenda nje, akaenda tunapoweka funguo za gari, akachukua funguo za gari. Masa, unaenda na gari? Akasema ndio. Shida iko wapi? License ninayo, baba alinipeleka kwenye shule, nimesoma na gari lipo, na wewe mama unajua kwamba naendesha. Tulipokuwa shambani nilijifunza kuendesha, shida iko wapi? Lakini humu mjini sema na humu mjini nimejifunzia kuendesha humu mjini. Kwa hiyo naenda na gari. Bwana ametoka amesha alifutafuta kila kitu kaweka sawa, kaingia kwenye gari, piga start, gari inawaka, anamfanyia mama. Kona ya kwanza, kona ya pili, traffic akamsimamisha. Wewe sema ndio bwana mkubwa. Wewe una leseni? Akasema ndio, akachomoa hii hapo, kaangalia. Oh, kumbe wewe ni mtoto wa mchungaji Mtenzi. Ndio. Basi sawa kijana. Nenda, akaendelea. Kufika pale ofisini, akaingia ofisini, anakuta watu wamekaa. Sasa majina yanatakiwa yaingizwe vizuri kwenye kompyuta, alafu ndio mambo yaanze. Sasa wamekaa, kuna mama yuko anabonyeza hapa, anabonyeza hapa, anabonyeza hapa, anakataa, anapiga meza. Jamani, hii anagombana, anagombana. Mtoto wangu akamwambia, sikiliza, mimi naweza kukusaidia. Pointi yangu ni kwenu vijana. Vijana wengi hamjakaa vizuri. Hakuna kitu tunachokijua vizuri. Tukikuita pita mbele, je, unajua kuimba? Unajua kupika mkate? Unajua kupika keki? Unaweza ukafungua bakery? Nini unachokijua? Umejielimisha juu ya kitu gani? Kitu gani ambacho kanisa linaweza kutegemea? Kama wewe fundi mitambo, ielewe vizuri. Ukiwa unajua kitu fulani na unahitajika, maisha yako yataenda. Kwa hiyo unapokuwa shuleni soma bwana. Kama unasomea usekretari, elewa usekretari vizuri, data processing, sijui data ni, elewa vizuri, usicheze cheze unapokuwa shuleni. Toka shuleni umejua kitu fulani kwamba hiki kitu nakiweza. Akaambia mama, hebu naomba nikusaidie. Akasema wewe hautaweza, kwanza wewe ni mtoto mdogo. Akasema hebu nisikilize, nilipokuwa darasa la kwanza, la pili na la tatu nikiwa Uganda, baba kila likizo alikuwa anapeleka mjini, tulikuwa tunafundishwa kompyuta. Kwa hiyo mimi kompyuta naielewa, naweza nikafanya. Watu wakaambia sasa mama umeshashindwa. Yuko mtu ambaye anasema atakusaidia na wewe unakataa. Si umwache ajaribu. Njoo basi. Akaenda akakaa pale akasema, "Hey, unataka kufanya nini?" Nataka niingie. Kabonyeza hapa. Hapo ulikuwa unakosea, unaingia hapa, itakiwa kwanza uingie hapa kabla ya hapa. Hii window hii haiwezi kuletea majina. Hebu bonyeza hapa, bonyeza, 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 majina tayari, sema ya kuingiza majina. Mama akaanza na bonyeza herufi moja, sema, mama hivi tutachelewa. Naona kuna wachungaji karibu 50 hapa. Tutaingiza, nikusaidie kuingiza. Mwanangu endelea. Krrrr, majina akaingia. Alivyoisha, saa ya kula imefika. Hii saa ya kula jamani, mtakwenda tuanze baada ya muda fulani. Wakasema kijana, sijui kama unataka tukutafutie chakula gani chakula. Ukijua kitu fulani hata kula utakula. Mnafikiri alichagua nini? Ugali wa maharage? Chips mayai. Mimi chips kwanza kwanza mama wameniuliza kwamba chakula gani? Uliniambiaga nisile kwa watu. Sasa hey, na wewe umeshakuwa bwana, tukwambia usile kwa watu zamani. Kwa sababu wamekwambia ni chips, akasema hizi chips, mimi mama nakula chips mayai na kinywaji soda Fanta. Akaniambia daddy, ngoja nikwambie kitu, nimepata offer ya lunch. What do you know? Unajua nini? Jielimishe kwenye kile kitu unachokisoma. Kama uko shuleni, uko chuoni, fanya vizuri. Kama ni kupanda mgomba, nenda kwenye mtandao, kwenye Google, angalia kwamba mgomba shimo lake inatakiwa na ukubwa gani, mbolea inawekwa kiasi gani, inatakiwa mwagilie maji kiasi gani. Mtu akija kuangalia shamba lako aseme hili shamba la Mwadventista. Vijana, ninawasihi, fanya kazi yako vizuri. Kwenye biashara yako weka mambo safi, kuwa msafi. Mtu akija pale anatafuta kula chakula, unaweka chakula chako unakipika vizuri, anakuja na kula mara ya kwanza, ya pili, anauliza ni nani huyu ambaye amepika chakula hiki? Basi hizo ni tips and tricks ambazo nitaka niwapatie siku ya leo, lakini nimewapatia chache wakati ziko nyingi. Sina namna ya kufanya kulingana na time. Tusimame tuombe. Tuombe. Baba Mungu, asante. Nimejaribu kusema maneno machache kuwasaidia vijana. Yako mambo mengi ambayo tungependa kuwasaidia.
Naomba wanapopitia changamoto nyingi za dunia ya leo, madawa ya kulevya, kukosa ajira, uraibu na vitu vingine vyote, naomba ukawakinge watoto wako hawa. Uwalinde, uwaongoze, uwapiganie, uwasimamie Baba. Na sisi kama kanisa tuwasaidie katika kuwapenda na kuwaongoza katika njia inayostahili, maana hiyo kazi umetupatia. Asante Baba kwa sababu utatujibu maombi yetu sawa sawa na tulivyokuomba. Tunaomba katika jina lako Yesu, amen. Nitakapomaliza kipindi cha pili nitawaita, mtakuja hapa mbele, tutapiga magoti, tutawaombea. Kila kundi la siku hiyo tutakuwa tunapiga magoti tunawaombea. Asante sana.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, uachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Nena kwa wana wako, uoneshe njia, wajaze kwa furaha, fundisha kuomba, wajifunze kutoa maisha kamili, wahimize ufalme, tumwone Mwokozi. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uhuru ni wako. Nisikie maneno, uachwi upweke. Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia, nipate kutukuza wewe Mungu wangu. Mapenzi yako tena daima Makusifu.
Basi Biblia inaanza kusema palikuwa na mtu hapa. Tunasoma katika Waamuzi sura ya 13. Biblia inasema hivi, Waamuzi sura ya 13. Sikiza kwa makini, kuna vitu fulani ambavyo naamini tutavipata kama mwanafamilia. Waamuzi sura ya 13. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake alikuwa akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Kwa hiyo tunaona Biblia inaanza kwa kumtambulisha Manoa, lakini inapofika kwa mwanamke yule haimtaji, ila inataja sifa ya mwanamke kwamba kulikuwa na mtu wa kabila la Dani alikuwa anaitwa Manoa na alikuwa na mke. Mke wake hatajwi jina kwamba mke wake alikuwa anaitwa Mariamu, sio Elizabeth, hakutajwa jina, ila ilitajwa sifa kwamba alikuwa hazai. Kwa hiyo huyo mwanamke alikaa siku nyingi bila kuwa na mtoto, na kama mnavyojua mara nyingi mwanamke asipokuwa na mtoto kunakuwa na maneno mengi, na wakati mwingine mpaka anakosa amani, anakosa raha kwa ajili ya kukosa mtoto ambaye hakujisababishia yeye mwenyewe. Ni hali halisi ambayo amekutana nayo. Kwa hiyo huyu mwanamke katika huzuni zake na katika kumwomba Mungu, akiangalia wengine wamebeba watoto wao, anakosa amani. Siku moja malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanaume. Amen. Kwa hiyo mwanamke ambaye hakuwa anapata watoto, Mungu anamzawadia kupata mtoto wa kiume. Nafikiri kwa habari njema sana kwa huyu mama. Lakini sasa unapopewa mtoto unapewa na majukumu. Basi sasa jihadhari, mstari wa 4. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Kwa maana tazama, utachukua mimba nayo utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli kutoka katika mikono ya Wafilisti. Kwa hiyo anapewa masharti kwamba kumbe ili mtoto azaliwe na atoke vizuri akiwa na afya njema, lifestyle ni ya muhimu sana. Unakula nini mama ambaye uko mjamzito? Kuna chakula ambacho mama mjamzito anatakiwa ale, chakula chenye afya ambacho kinamfanya mtoto awe na afya. Nilikuwa nimekaa na watu weupe wakati tunafanya kazi, nikakuta mke wa yule bosi wetu kila siku anakunywa vidonge 9. Hey, nikamwambia mama, hivi unakunywa? Nitakunywa mpaka nitakapozaa, kuanzia mwezi wa kwanza tangu ameanza kupata mtoto humo tumboni mpaka miezi 9. Nikamwambia hiki, akasema hiki kazi yake ni akili, kufanya awe na akili. Hiki kinamfanya awe anatafakari, hiki kinamfanya awe mgunduzi, hiki kinamfanya awe mtu wa kiroho. Yaani anakunywa vidonge ambavyo vitafanya akili yake itulie. Kwa hiyo ujauzito na mtindo wa maisha, acha kunywa wine ukiwa mjamzito. Maana anambia usinywe nani wine wala yani kitu chochote cha mzabibu. Actually ukisoma vitabu vingine vimesema alikuwa haruhusiwi hata kupita kwenye shamba ambalo zabibu zimelimwa, usipite kabisa. Kwa hiyo ili upate kilicho bora, mtoto aliye bora anakula chakula kinachofaa, na kulingana na magonjwa sasa hivi yalivyo, kula chakula kinachofaa. Vyakula vyote ambavyo vifai achana navyo, dunia imeharibika. Wanaougua figo wamekuwa wengi, wanaougua kansa wamekuwa wengi, wanaopata matatizo ya maini wamekuwa wengi. Acha kula kula, kula vyakula vinavyostahili. Amen. Okay, kwa hiyo akaambia basi jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo. Hii nimekushaisoma. Sasa mwanamke anarudi nyumbani, ameshapewa zile taarifa, amerudi nyumbani, anakutana mume wake, anatoa taarifa. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, akawakutisha sana, nami sikumuuliza umetoka wapi wala jina lake ni nani. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nawe utazaa mtoto.
Kwa hiyo akamsimulia mume wake yote. Baada ya mume wake kusimuliwa, akasema, ha, hivi kwa nini amekutokea wewe asinitokee mimi mume wake? Wakina mama, Mungu anawapenda. Semeni amina. Huyu mwanamke alimtokea mume au mke? Alimtokea nani? Mke, si ndio? Kwa hiyo mume akasema, sasa wewe kama amekutokea mimi nitamuomba Mungu tena ili anitokee na mimi. Yule bwana akaomba, sasa Mungu naomba kama ile jambo lilikuwa limetoka kwake urudi tena mara ya pili. Malaika akarudi. Aliporudi, alirudi kwa mme au kwa mke? Kwa mara ya pili tena arudi kwa yule mwanamke. Akasema, mume wako aliomba nije, nimetokea tena hapa. Mama, ukiwa mama wa kiroho, mama wa maombi kwenye familia yako, Mungu atajibu maombi yako. Mungu yeye apendelee uwe mwanamke uwe mwanaume ambao umejitoa kwake kwa ukamilifu, atasema na wewe. Akamtokea mama tasa, akaongea naye, mume wake akasema uje uongee na mimi mwenyewe. Malaika wa Mungu akasema, mimi naongea tu na mke wako, kwa sababu mission atakayetimiliza ni mke wako. Kwa mara ya pili tena akamtokea akasema, mama nimekuja. Akasema basi samahani, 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 samahani malaika. Na yule malaika tukifika mwisho tu hapa kidogo utagundua kwamba hakuwa malaika, alikuwa ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke anatokewa na Yesu, anamletea habari njema. Hebu juma hili mama ambao umekuwa na maombi, umekuwa na kilio, Yesu akutokee akwambie kitu. Na yuko tayari kutokea kuambia kitu kwenye shida zako na matatizo yako. Una matatizo mengine hata unaogopa kuambia watu, hata mamako mzazi huwezi kumwambia, umesongwa, lakini mwambie Yesu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, na hichi naomba ukizingatie hichi kitu kimoja. Yule mama akamwambia hivi, sasa usiondoke, baki hapa hapa, naenda kumuita mume wangu. Maana mume wangu alisema anataka ye mwenyewe umtokee ye mwenyewe. Akasema sawa. Kwa hiyo mwanamke akamsubirisha Yesu. Subiri, usiondoke. Yesu akasubiri. Mama ulioko hapa ambao umekuwa ukilia siku nyingi kwa shida zako, nataka nikupatie habari njema. Na habari njema ni hii, unaweza ukamwambia Yesu ningoje, akakungoja. Ukamwambia Yesu naomba utembee pamoja na mimi, akatembea na wewe. Ukasema Yesu siwezi kukuachia mpaka umenifanyia hili, na Yesu akakufanyia. Hizo ndio habari njema ninazokuambia. Yesu akamsikiza, akangoja, akaja na mume wake, walikuja wanatembea wanafanya haraka haraka. Walipofika pale akasema, wewe ndio uliyomtokea nani? Ndio uliyomtokea mke wangu? Akasema naam. Unaona Yesu anavyojibu kwa adabu, Kwa heshima. Ni wewe uliyemtokea? Akasema naam, ni mimi ndio niliyomtokea mke wako. Sasa hapo nataka nisisitize kitu kidogo tu, alafu tunakuwa tunaondoka hapa. Maana nilikusudia saa 1 kamili tu tumeshamaliza. Zimebakia dakika 4. Basi anasema ndipo Manoa akamwambia Bwana, akasema, Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu tena mara ya pili. Hayo nimeshaeleza. Basi huyo mwanamke akaenda kwa haraka, hiyo nimekwisha sema. Basi Manoa akainuka akaandamana na mkewe na kumfikia huyo mtu, akamuuliza, je, wewe ndiye yule mtu uliyenena na mwanamke? Yesu akamwambia, naam, ni mimi. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno hayo yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Malaika wa Mungu akamwambia. Manoa anauliza, tunatakiwa tufanye nini? Huyo mtoto atakuwaje? Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia mwanamke na ajihadhari. Lakini malaika hakumjibu kwamba mtoto atakuwaje. Umesikia? Tuambie tena. Na mimi nimekuja kusikiza kusema yale yale niliyomwambia mke wako sina cha kuongeza. Lakini swali lako la kusema mtoto atakuwaje, hilo Mungu hakujibu. Malaika hakujibu.
Why? Kwa nini hakujibu? Siku moja nikiwa nimelala niliota ndoto. Niliota ndoto naangalia msafara wa watu wanaokwenda kuzika mtu. Nikaangalia nikaona jeneza, nikaona watu wanalia. Na wengine nikaona nao wafahamu. Mama yangu nikamwangalia pale naye mfahamu, nikamuona dada yangu anaenda kuzika, nikamuuliza, we dada, mnaenda kumzika nani? Wakasema tunaenda kumzika Msafiri Mtenzi. Niko kwenye ndoto, mnaenda kumzika Msafiri Mtenzi. Mbona ni mimi niko? Akasema, huu msafara tunaenda kukuzika wewe. Nikastuka kwenye ndoto, jasho inanitoka. Mke wangu ananiambia, baba nini? Nikasema, nimeota nimekufa, wanaenda kunizika. Sema kweli, hiyo maana yake ni maisha marefu, sijui maana yake nini. Siku hiyo nikaletewa breakfast sikuweza kula, mchana sikuweza kula. Anasema nini? Sema ndoto ile nimeota nimekufa na mimi sipendi kufa sasa hivi. Nilikosa raha ndugu zangu wapendwa. Sikuweza kula, kazini sikufanya kwa ndoto tu ambayo haina hata ukweli. Maana mpaka sasa hivi sijafa, imepita karibu miaka 25. Kwa hiyo ina maana ilikuwa ni ndoto tu. Sasa na huyu baba anamuuliza malaika, tuambie mtoto atakuwaje? Sasa sikiliza. Familia mlioko hapa, sikizeni niwaambieni. Kuna vitu vingine Mungu anatuficha. Anatuficha kwa sababu tukivijua mtazamo wetu wa mambo mbalimbali hautakuwa sawa. Kwa sababu mimi tu kwa ndoto tu sikula. Je, malaika kuja kuniambia utakufa kesho ingekuwaje? Kwa kuna vitu vingine tunafichwa na Mungu. Siku moja rafiki yangu aliniambia hivi, mchungaji, nikasema maana nasema mchungaji, tuna marafiki zetu tunawapenda, tunaongea nao. Akasema mchungaji, ninajuta. Nikamwambia unajuta nini rafiki yangu, unajuta nini? Niambie. Akasema baba, ninajuta. Nikamwambia unajuta nini? Akasema, yani anazungumza kwa anatetemeka, jasho linamtoka kwenye nchi yetu ya Mbeya ya baridi. Akasema nilipekua simu ya mke wangu. Nilifanya nini? Nilipopekua ile simu, vitu nilivyovikuta kwenye ile simu ninajuta kwa nini nilipekua. Unaona? Anasema hivi, oh Mungu, laiti kama nisingepekua, kwa sababu vimeshanimaliza. Kutoka sasa hivi mpaka siku ya kufa kwangu sitakuwa na raha. Manake sikujua kwamba mke wangu yuko hivi. Manake kama ningejua nisingepekua. Akasema mchungaji, nataka nikuombe usije ukapekua simu ya nikamwambia mimi simu ya mke wangu haina shida. Sisi hilo hatuna shida nalo. Kwa hiyo angeambiwa kwamba mtoto wako kwanza ataoa mataifa. Mtoto wako ataenda kulala kwa kahaba. Mtoto wako atadanganywa na Delila, atatoa siri yake. Mtoto wako atatobolewa macho na kufungwa kamba, atakuwa hana nguvu. Mtoto wako siku ya mwisho atakufa kifo cha kujiua. Wangemleaje huyo mtoto? Kwa hiyo jamani, kuna mengine yaliyofichika tuyaache yabaki yamefichwa hivyo hivyo. Nawaambia ni kweli kabisa. Mnaweza msinielewe mkasema, mmoja akasema mchungaji hata useme namna gani mimi nitaendelea kupekua. Nikasema wewe endelea. Sisi tunatoa tips and tricks, maonyo na mafundisho na maelekezo. Kwa hiyo Yesu hakumjibu, niambie mtoto atakuwaje. Akasema yale maelekezo nilitoa ni yale yale, lakini kuhusu kujua mtoto atakuwaje, siwezi kukwambia. Kwa hiyo unaona familia nzuri ya kiroho, mama anatokewa na malaika, baba anatokewa na malaika. Na baadaye tena wakaambia Yesu, akasema sasa tunaomba usubiri hapa hapa twende tukakuletee chakula. Wakaenda wakapika chakula wakaleta. Akaambia sisi hatulagi chakula, ila wekeni kwenye jiwe. Wakaweka kwenye jiwe, alivyoweka fimbo yake namna hii, kile chakula kikaungua, ule moshi ukaanza kupanda juu, na yule Yesu au malaika kapanda akaenda. Yule akuwa malaika akaenda kwa Yesu, kwa sababu malaika hawatolewi sadaka. Ukitaka kumtolea sadaka malaika anakataa, anasema hiyo ni ya Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanatoa sadaka, wanashukuru, lakini angalia mtoto alivyokuwa. Kwa hiyo mama ulioko hapa na baba ulioko hapa, ikiwa mtoto wako ameharibika, Lakini wewe umemlea Kikristo kwa upendo wote, usisikitike, maanake umefanya sehemu yako. Tunakaa na watoto ambao wanasikitisha, wasiojali wazazi, wanaojiangalia wenyewe. Kwa hiyo kama una wanamna hiyo, hataki shule, ameingia kwenye uraibu, amefanya nini, usisikitike, usilie sana, usifunge mwezi mzima. Mama, umeshafunga miezi 6 sasa, funga mara moja, omba mara chache, kula chakula chako, endelea na maisha. Yule ni mtu mzima sasa, na wewe ulishafanya kazi yako, songa mbele. Usije ukapata vidonda vya tumbo, ukapata BP. Mama mmoja mshirika akasema, mchungaji, nimekwisha, mimi nimemalizika, naomba uje unitembelee. Nikamchukua rafiki yangu tena kwenda kumwona mama amemalizika, BP zimepanda mpaka juu juu kabisa. Nini mama akasema, ni mwanangu baba, ameoa sijui Msomali, sijui hata haeleweki, yuko hivi na hivi, mama analia pale. Nikamwambia mama, sikiliza, huyo ni mtu mzima, ameshapitisha umri wa kuwa mtoto mdogo, ulimlea kwa upendo wote, mpeleka PF na mambo yote amepita. Mama, endelea na maisha. Umefanya sehemu yako, usijilaumu wala usisikitike. Mbingu ni za kwako. Yeye amefika mahali ambapo anatakiwa afanye uamuzi wake. Usiache kula kwa sababu yake, usiache kulala kwa sababu yake, usipate magonjwa ya leo haya kwa sababu yake, kwa sababu umefanya sehemu yako. Utajilaumu tu ikiwa hujafanya sehemu yako. Kwa hiyo kuna mengine, ndugu zangu wapendwa wa Morogoro, Mungu anatuficha kwa sababu kama tukiyajua, mtazamo wetu wa maisha unaweza ukabadilika. Je, una maombi ambayo umemuomba Mungu lakini unaona majibu hayaji? Huenda Mungu ameficha kwa sababu fulani. Vijana wote njooni hapa nipige magoti pamoja na nyie ili niwaombee, tuwe tumefunga kipindi chetu cha leo. Karibuni sana. Tuombe. Baba Mungu, tuko kwenye juma maalum kwa ajili ya familia, na leo tumeongelea mambo machache yanayohusiana na vijana. Vijana wamekuwa na changamoto nyingi. Saa nyingine wamesukumwa kutenda mambo ambao hawakupenda hata kuyatenda. Dunia inavyokwenda, inavyozidi kuwatesa na kujaribu kuwatenga pamoja nawe. Leo kwa namna ya pekee Bwana nawaombea. Kama ambavyo Baba umekuwa ukinijibu, ukitujibu katika maombi yetu mbalimbali tunayoomba, na kuomba na maombi yetu ukayasikie. Hawa watoto wako ambao wamekuja mbele hapa ndio tegemeo la kanisa yako, ndio sehemu kubwa ya kanisa. Sasa tunakuomba Baba uwalinde, uwatunze, uwaongoze kwa kila namna ili waweze kusimama imara na kulisimamia kanisa lako Baba. Kumekuwa na changamoto za ajira. Kama hazipo Baba, wapatie kazi. Manake kazi ziko nyingi na za aina mbalimbali. Wafungulie njia, wafungulie akili zao, waweze kuona wanaweza kufanya nini. Na kila mtu atakayebuni kitu fulani, biashara fulani, jambo fulani, na kuomba Mungu wa mbinguni ukailinde na ukamfanikishe na ukampatie akili ya kufanya kitu kiende vizuri. Kuna wengine wanahitaji wenza. Naamini kwenye makambi tumeomba, lakini kwa namna ya pekee leo katika juma hili tunaweka katika mikono yako, wafungulie njia na uwapatie wale watakaowafaa. Maana shida ya dunia alikuwa amepitilia kwenye tabia fulani mbaya, anashindwa kuiacha. Kuanzia sasa mpatie ushindi Baba wa mbinguni. Malaika zako wasiondoke kwa vijana hawa, wakaongoze kila wanapokwenda, wakawapiganie, wakawafungulie njia. Asante Baba kwa kuwa maombi ninayoomba na yale wanayojiombea wenyewe utawapatia sawa sawa na mapenzi yako. Baba wa mbinguni, asante kwa hili, kwa kuwa utatujibu sawa sawa na mapenzi yako. Tunaomba katika jina lako Yesu, amen.
Najua vijana tumebarikiwa, na kama tunavyopungiana namna hii, ni kujulishe ya kwamba kesho, licha ya kwamba lengo mahususi litakuwa kwa ndoa changa, kama ulivyoona leo litakuhusu wewe mwanafamilia wa makundi mengine yote pia.
Amen. Ndio. Amina.
Na ninafurahi kwa sababu mchungaji ametudokezea juu ya kile kipindi mahususi cha ushauri nasihi.
Ndio.
Naomba nikuambie neno moja.
Leo ni siku gani?
Jumatatu.
Huwa tunaweza kuwa na kawaida ikifika Jumatano, Alhamisi ndio tunatafuta sana nafasi za mahojiano na kumpata mchungaji kwa ajili ya ushauri nasihi.
Hiyo ni kawaida yetu Afrika.
Dakika za mwisho halafu inashindikana.
Mpaka dakika za mwisho.
Na kusihi kwa neema ya Bwana, kama unahitaji ushauri nasihi, wahi kesho.
Amina. Na si ushauri na si peke yake, na maombi.
Kuanzia saa ngapi? Naam.
Je, una mashauri ya kuongea na mchungaji?
Yes. Yeah.
Una jambo lako ambalo unasema ngoja niongee na mchungaji, maana yeye akiondoka ameenda, ndio wakati wake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuanzia saa 8 basta, saa 8 mpaka saa 10:30 wakati nyimbo zinaanza, mchungaji atakuwa maeneo haya na tutakuelekeza mahali pa kwenda.
Kabisa. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Na ikiwa unatamani ufanye appointment, basi utatuma ujumbe wako kwa namba hizi
0714 814 363. Ninarudia 0714 814
814
363.
363.
Tafadhali fanya mawasiliano kwa ujumbe.
Amina.
Naam.
Na jambo la msingi sana, tunapoondoka, twende tukaalike wenzetu. Chakula kizuri tusile peke yetu.
Yes. Yeah. Kabisa. Barikiwa unapokwenda na rafiki kwenye karamu. Maana hii karamu ukija na rafiki ndio utaifurahia zaidi.
Amina. Amina.
Yeah.
Asante.
Bwana asifiwe sana na Mungu atubariki. Usiku mwema.
Ile kamati yetu.